Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, BM Zakaria Online TV na Alpha TV. Karibuni sana katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kuangalia makala fulani ya mchezaji fulani ambaye ni mchezaji maarufu na mchezaji pendwa kwa vilabu vingine kama vile Simba Football Club au Simba Sport Club ya Tanzania, ambako aliwahi kucheza na kucheza na kucheza na kuwafurahisha wana Simba kama vile alivyowafurahisha mchezaji Emmanuel Okwi wa kutoka Uganda. Hapa Simba aliwafurahisha sana, alikuwepo Patrick Mafisango, na leo ndo makala ya Patrick Mutesa Mafisango. Tunataka tuongee kuhusu historia yake na jinsi gani alikuwa ni mchezaji wa aina gani huyu, na kwa nini wanasimba waliweza kumpenda au Tanzania akaacha jina kubwa sana, ambapo aliweza kutengeneza kichwa cha habari kwamba yeye ni mchezaji wa aina fulani. Hapa Simba kuna wachezaji wao ambao wanawapenda penda. Kuna mchezaji kama vile Emmanuel Okwi alikuwa ni tishio sana Simba, alikuwa anapendwa sana na mashabiki wa Simba. Alikuwepo Patrick Mafisango golikipa, alikuwepo Juma Kaseja K Juma, au ni wachezaji walikuwa wanapendwa sana na mashabiki wa Simba. Kuna Haruna Moshi Boban, japo na skendo kubwa kwamba alikuwa ni mtu anayetumia sana bangi, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anapendwa sana na mashabiki wa Simba. Kuna mchezaji kama zamani wakina Emmanuel Gabriel Mwakyusa, wakina Machupa, wachezaji kama vile wakina Ulimboka Mwakingwe, wachezaji kama kina Joseph Kaniki Kumba Kumba Golota. Hao wachezaji wote niliowataja ni Mafisango tu ambaye toka amezaliwa huko nchi ya nje, labda amezaliwa Kinshasa Zaire kama ilivyoandikwa hapa, lakini na wachezaji kama Emmanuel Okwi kazaliwa Uganda. Lakini ukimwongelea mchezaji kama hao nilioongelea Juma Kaseja, wote wa Tanzania hao. Emmanuel Gabriel ni Mnyakyusa wa Mbeya Kyela kule. Ni kuna Ulimboka Mwakingwe Mnyakyusa wa Morogoro, na wachezaji wengine niliowataja hapo. Hapa tunaleta makala ya mchezaji midfielder ambaye anaitwa Patrick Mutesa Mafisango, ambaye alikuwa anaitwa Patrick Mutesa Mafisango, mchezaji aliyependwa sana na wanasimba. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment hizi channel hapo ambapo unasikiliza habari hii, na mtangazaji wako ni naitwa Fabidigo. Okay, leo naleta makala muhimu ambayo hayana muda mrefu wa kuweza kukusumbua wewe msikilizaji wetu ambaye unatusikiliza kwa muda huu. Tunaleta makala. Ukisikia makala yani ni historia ya mchezaji Patrick Mutesa Mafisango, ambaye huyo Patrick Mutesa Mafisango sisi hapo tumeweka picha zinazo slide ni za Simba tu, lakini lengo ni kupata wewe kusikiliza haya nayeongea, sio lazima uone picha hizo zinazo slide kwamba labda alivyotoka labda sehemu fulani akawa amevaa jezi fulani. Hapana, tunatoa kitu ili tu uweze kuelewa, lakini kichwa cha habari kinamata kwamba Patrick Mafisango alipata jina akiwa Simba, nasi tumeweka picha akivaa nguo za Simba au jezi za Simba Football Club. Lakini Patrick Mutesa Mafisango ni mchezaji ambaye anasema jina lake furu anaitwa Patrick Mutesa Mafisango, lakini pia date of birth, yani tarehe ya kuzaliwa, yani kwamba Patrick Mutesa Mafisango alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1980. Alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 1980. Patrick Mutesa Mafisango alizaliwa hivyo, lakini pia Patrick Mutesa Mafisango place of birth, sehemu aliyozaliwa ilikuwa inaitwa Kinshasa Zaire. Kinshasa Zaire ndiko alikozaliwa. Walivyoandika hapa kwenye makala hivyo. Date of death yani siku ya tarehe ya kufariki. Tarehe ya kufariki, alifariki tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2012 akiwa na miaka 32. Patrick Mutesa Mafisango alifariki akiwa na miaka 32 katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni tarehe 17 Mei 2012. Sehemu aliyofia ni Dar es Salaam nchini Tanzania.
Position ya kucheza mpira alipokuwa anacheza uwanjani alikuwa ni mtu midfielder. Midfielder maana yake mchezaji kiungo huyu. Alikuwa ni mtu ambaye anaunganisha beki pamoja na forward line kuweza kushinda magoli. Kama ulivyosikia hapo, ina maana ni vitu ambavyo vimeweza kumfanya Patrick Mafisango katika umri kutoka kuzaliwa mpaka kufa, hivyo vitu nimekwambia. Lakini je, amechezea timu gani huyu Patrick Mafisango? Amechezea timu gani mpaka 2012? Je, kwa nini amecheza timu hizo na kiwango chake kilikuwaje? Sikiliza mpaka mwisho maneno haya yangu mimi Fabidigo nikiwa kwenye channel hizi nikiwa nawakilisha habari hii ambayo nimekusanya kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari ambavyo tayari tumeleta mbele yenu. Ya, kitu hichi ni kwamba 2006 2007 kuna kitu inaitwa Simba. Huyu Patrick Mafisango alikuwa 2006 hadi 2007 alikuwa anacheza APR. APR ni timu kutoka nchini Rwanda ambako yeye alicheza Patrick Mafisango 2006 2007. Japo juu pale alianzia kucheza TP Mazembe kama kabla 2006 2007 alikuwa anacheza TP Mazembe kama wale vijana wale walikuwa wanacheza mpira kama vijana, yani wanasema under ngapi ile, under 20, under 20, under 20, under 20 age, yani kwamba aliwahi pita TP Mazembe akaja 2006 2007 akacheza APR ya Rwanda. Lakini pia 2007 2009 alicheza Atraco. Kuna klabu moja inaitwa Atraco. Huyu anaitwa Patrick Mafisango 2007 2009. 2009 2010 alicheza tena APR, alirudi APR ya Rwanda. Kumbe APR aliweza kurudi mara pili tena Patrick Mafisango 2009 2010 akacheza APR. 2010 2011 huyu Patrick Mafisango akacheza Azam ya Tanzania, akacheza Azam. Kumbe Azam amepita huyu Patrick Mafisango, ina maana Simba walimtoa Azam. 2010 2011 alicheza Azam. Hizo timu zote nilizozitaja ni timu za ukanda wa Afrika Mashariki, timu za ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini 2011 2012 pale jina ambapo ndo walipata jina sasa na kuheshimika. Unajua kucheza timu kama ya Simba lazima upate jina kama unajua mpira, kwa sababu ina mashabiki wengi ambao wataweza kufanya wewe uonekane star. Kwa hivi ninavyoongea kwamba Patrick Mafisango alifia kwenye hospitali ya wanasema he dead on the way to hospital after being involved car crash. Kumbe alipata ajali ya gari huyu. Inawezekana ni hivyo. Unajua hapa kama inavyoelezewa kwamba alikufa kwa nini, kwa ajali. Inawezekana ni hivyo. Ilikuwa tarehe 17 Mei 2012 ambapo alifia hospitali wakati wanaenda kumfanyia matibabu. Huyu Patrick Mafisango aliingia Simba 2011, mwaka mmoja akacheza 2012. Ile Simba ambayo ilimfunga Yanga 5-5 bila, ile alikuwepo Patrick Mafisango na Bobani pia akiwepo, Haruna Moshi, Bobani, Juma Kaseja K Juma akiwepo, Juma Kaseja K Juma kwenye mlingoti pale wa kulinda ile mlingoti mitatu. Lakini pale nyuma alikuwepo mtu ambaye anaitwa Kevin Yondani, alikuwepo mchezaji ambaye anaitwa huyu ambaye anaitwa Juma Nyoso. Juma Nyoso kule nyuma alikuwepo. Ni wachezaji ambao baadhi walikuwepo kwenye kikosi hicho, ambaye Patrick Mafisango ukiwauliza kuhusu Patrick Mafisango watakujibu kiundani, kwa sababu Juma Kaseja anamjua Patrick Mafisango, amecheza naye. Ni habari ambayo tumekuletea wewe kama msikilizaji wetu ambaye unaitwa Fabdi, ambaye unaitwa huko uliko katika YouTube channel zetu, na ni habari ambayo imetukuka tayari, inaonekana kwamba ni kwa nini tumekuletea haya. Ni makala ya Patrick Mafisango aliyowahi kucheza kipindi hicho akiwa hai. Amekufa akiwa na miaka 32, akiwa na kijana kabisa mwenye malengo yake ambaye alikuwa anahitaji kufanikiwa katika maisha yake ya mpira, maana alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kinachotosha kabisa kuitwa star, sababu Aliaminika mbele ya watu, machoni kwa watu katika kiwango kile alichokuwa anakicheza yeye. Patrick Mafisango ni mchezaji ambaye anaonekana alikuwa ni rafiki wake sana na huyu mtu ambaye anaitwa Haruna Moshi Bobani. Haruna Moshi Bobani alikuwa anaonekana ni rafiki sana wa Patrick Mafisango ambaye alikuwa ni mchezaji aliyependwa sana na mashabiki wa Simba Football Club. Habari hii tunayo. Habari hii ni historia ya Patrick Mafisango ambayo inatakiwa tukuoneshe kweli kweli vilivyo. Asante sana, asante sana, asante sana.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.